Kama nikiulizwa ni tawi lipi kutoka mikoani ambalo siku zote huifuata Simba Sports pindi inapokuwa ina jambo lake, si upande wa kimataifa bali hata katika michezo ya ndani, mimi nitakujibu ni wekundu wa mashine tatu kutoka Iringa. Siku zote wao huiunga mkono Simba Sports pindi inapokuwa ina shughuli yake. Leo jambo ni kwa Benjamin Mkapa, dimba ni Lupaso. Wao wako hapa kuishuhudia Simba Sports ikitwinga hatua ya robo fainali. Ni matamanio yao na ni shauku yao kuona Simba Sports ikimgalagaza Jwaneng Galaxy. Ndio maana wameamua kuichagua vita ya kisasi kulipiza kwa Jwaneng Galaxy, kwani aliwahi kufanya maajabu katika dimba hili la Benjamin Mkapa na kuibakisha Simba au kuiondosha kwenye hatua ya makundi. Michuano ilikuwa ni klabu bingwa barani Afrika. Nipo na mwenyekiti kutoka tawi la wekundu wa mashine tatu, anayo mengi ya kuzungumza na tunatamani kusikia kutoka kwake lipi hasa lilotoka kwa wekundu wa mashine tatu kufika Dar es Salaam kwenye mchezo wa hii leo. Kwanza habari yako?
Salama kabisa.
Kwema ndugu yangu.
Salama za siku nyingi.
Safi, mambo yanaendaje?
Safi kabisa ndugu yangu.
Bana, kama nilivyotambulisha awali, siku zote linapokuwepo jambo la Simba Sports basi mwenyekiti pamoja na watu wako huwa unahamasisha kufika hapa. Lakini ninatamani kusikia safari ilikuwa vipi na cha tofauti ambacho wekundu wa mashine tatu wametoka nacho Iringa mpaka kufika hapa jiji hili hili la Dar es Salaam.
Asante sana. Kwanza mimi nishukuru kwa kuweza kufika. Mungu ameweza kutusaidia, tumeweza kufika salama. Sisi imekuwa ni kawaida yetu. Simba inapokuwa popote pale tunahakikisha kwamba tunaisupport kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kwenye michezo hii ya muhimu, yani niseme kiujumla, sisi wekundu wa mashine tatu ni kawaida yetu kuhakikisha kwamba tunakuja uwanja wa Mkapa hapa na kuhakikisha kwamba zile baraka za kutoka kwa Mkwawa zinakuja kufanya kazi. Na nadhani kuna siku moja kwenye mechi na tulikuwa tunacheza na Horoya.
Eh, nakumbuka.
Na nadhani tuliongea kwamba kuna kitu kitatokea kikubwa, lakini mimi nikwambie tu kwamba leo utaratibu ule ule hatuwezi kubadilisha. Mizimu ya Mkwawa itaongea ndani ya uwanja wa Mkapa na hakika tutaondoka na ushindi mnono. Na nilishawahi kuambia kwamba watu lolote likitokea basi watufuate sisi. Sisi tushafika uwanja wa Mkapa, utaratibu ni ule ule. Kama tulivyosema kwamba leo ni kulipiza kisasi, na kisasi kitakuwa ni kisasi kweli kweli. Kama alivyowanyonga Wajerumani Mkwawa katika viwanja pale vya Lugalo, nadhani leo ndo shughuli itakayotokea ndani ya uwanja wa Mkapa. Sisi hatunaga jambo dogo. Tumekuja tumejipanga nje na ndani kuhakikisha kwamba ushindi leo unapatikana. Yaani leo ninavyokuambia tumekuja kuhakikisha Simba nafuzu kuelekea robo finali. Hiyo yani haipingiki, ni wazi.
Mzee Hassan Dalali anasema yeye kwamba mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Sports, yeye anasema kwamba leo watakalia kijiti na wameshawachongea kijiti. Wewe umeniambia kuhusiana na mzimu wa mzee Mkwawa ambao mara zote huwa hupenda kuzungumza kabla ya mchezo kwamba utafanya kazi yake. Leo ni kazi gani hasa unakwenda kufanya katika dimba la Benjamin Mkapa? Kwa sababu wao Jwaneng wanasubiri kuangalia matokeo ya timu nyingine, lakini Simba Sports wao wanachohitaji ni ushindi tu, tena wa pointi 3 ili watinge hatua ya robo finali.
Kwanza nachoweza kukuambia kwamba kwa utaratibu sisi tulionao kama wana mashine tatu, tunaamini kabisa kwamba mara nyingi ni lazima pia yani katika mila Iringa imetawaliwa na mila. Kwa utaratibu sisi tuliofanya kwanza ni kuwabariki wachezaji wetu. Lakini jambo la pili, tumekuja sisi hatujaja hivi hivi, maana tumeaga kwamba tumekuja hapa kwa kazi moja tu, hatuwezi kuja bure turudi nyumbani tunanungunika. Kwa hiyo utaratibu utakaokuwepo leo ni kwamba uwanja wa Mkapa huu tayari ushabarikiwa. Leo hii wachezaji ni kuongeza tu nguvu na kuhakikisha kwamba wanacheza kwa spidi inayotakiwa. Lakini magoli yapo ya kutosha, na leo nadhani tutawashangaza watu kwamba Simba ndo hii ambayo yawezekana tumetoka sare na ASEC, lakini pia Jwaneng aliweza kutufunga kule kwao, si ndio? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba leo matokeo mazuri yatatokea na hilo halipingiki, hiyo ni wazi.
Februari 24 uwanja huu ulitumika na ulimwangamiza Mwarabu hapa CR Belouizdad. Wananchi walifika kilele cha furaha ambacho sidhani kama waliwahi kufika kwa miaka na mikaka. Leo Simba Sports mnakuja ikiwa ni Machi 2. Dimbani hili hili ambao wenzenu walimgaragaza CR Belouizdad, Mwarabu kutoka Algeria, na ilikuwa ni jambo ambalo wao wameandika historia na tunaiandika historia. Je, hilo ni swali, kuingiza timu mbili kutoka ligi ya Tanzania hatua ya robo finali, michuano ikiwa ni klabu bingwa barani Afrika.
Kimsingi mimi niseme tu kwamba furaha ambayo waliipata watani Ni furaha ambayo sisi tulishaifikia kipindi hicho, yani sisi kwenye shughuli hizo tushapita. Imekuwa ni swala la kawaida, kama tunaweza tukafuzu mara 4 mara 5 mfululizo bila shida aina yoyote. Nadhani wewe hakuna siku walipata furaha wana Simba kama siku ambayo Chama alifunga goli la dhidi ya Nkana, si ndio?
Red Devil.
Yeah. Ilikuwa ni kitu ambacho watu wengi hawakitegemea, lakini Simba alionyesha umwamba wake. Lakini pia tumekwenda hapa Waarabu ambao sisi tumecheza nao, ambao wale Waarabu kweli kweli, Wydad, Al Ahly, ndio hao ambao sisi dhidi ya uwanja huu na tumefanya makubwa, lakini pia tumefanya makubwa kwa kutoa nao sare na mambo mengine. Kwa hiyo nachoweza kuambia kwamba sisi ni kawaida yetu na wanayanga wanajifunza kutoka kwa Simba, na kitu ambacho aliongea Ahmed Ally kwamba Yanga wanajifunza kutoka kwa Simba na ndo alikuwa role model wao. Mara zote walikuwa wanasema kwamba tunahitaji tufike na sisi katika level za Simba. Nadhani sasa ndo wamefikia, yani ndo wameanza, wako hatua ya kwanza. Niseme kama robo ya safari ya Simba. Walau sisi tunaweza kusema sasa tupo safari kama robo tatu ya safari, ambayo sisi tunategemea kwamba kwenda nusu fainali ni jambo la kawaida, robo fainali hakiki ni kitu ambacho hakitotushangaza sisi.
Hivi mwenyekiti, robo ni kubwa kuliko fainali ya shirikisho?
Nadhani kwa mimi, kwa uelewa wangu kwamba shirikisho ni timu zinaenda timu za waliofeli. Yaani kule ni timu ambazo zimechujwa huku zimeshuka kule zizo nyingi, maana kiwango chao kiko kidogo. Ndio maana leo hii nadhani kama sio wamepitisha kwamba hakuna timu inatakiwa kutoka upande
Wa klabu bingwa kwenda shirikisho.
wamefanya hivyo. Kwa hiyo wewe huku ukipigwa chini moja kwa moja. Na ndio maana naona leo hii Yanga wanahangaika kwa sababu ndio ilikuwa kombe lao na ndio maana walifika hata walicheza fainali. Kwa hiyo mimi niseme tu klabu bingwa ni tofauti kabisa na shirikisho. Hilo mimi naweza nikasema tu kwa uhalisia ambao unaonekana. Timu zito sana zipo Champions League na sio Federation Cup.
Kwa hiyo mizimu ya MKWAWA haiwezi kabadilika kuwa majini, maana sasa hivi kuna wimbi la majini.
Sasa ninachokwambia iko hivi, unajua kwa namna sisi Wanairinga tulivyo. Yaani kwa mfano mimi nakwambia tu wazi ni kwamba ukiona mtu ameenda umemfanyia jambo lake, akaenda Iringa kusema anatenda jambo lake, hakikisha kabisa wewe tunaweza tukakupoteza au kageuka kuwa kichaa kabisa. Kwa hiyo hii mizimu ya kwenda si Zanzibar kuchukua majini kufanya nini, sisi hapa tunasambaratisha kila kitu. Sisi Wanairinga, mimi hapa nilipo, ukiamua wewe kuniroga leo hii ufanye kazi kubwa sana. Yaani hii mizimu tayari ishatubariki. Tukishasema tu kwamba shughuli imeisha, imeshaisha. Kwa hiyo haya majini yao ni majini mepesi sana.
Hamna JWANENG na kufa ngapi hapa? Na ni nani unaona kabisa hii leo mabao yapo kwake?
Kwa kimsingi, kwa uhalisia wa kawaida, kwanza JWANENG leo tunampiga 4. Hiyo wazi.
4.
Hizo ndio zinazosomeka utaratibu.
4G.
Hiyo 4G. Lakini ninachoweza kuambia JWANENG tutampiga kipindi cha kwanza goli 2, kipindi cha pili goli 2. Hiyo wazi. Lakini jambo jingine ninachoweza kuambia kwamba mtu ambaye anaweza kafunga kwa leo. Sasa nisije nikarikisha, maana unajua vitu vingine ni vya chini. Wasije tena majini yakaanza kuingilia.
Yaka
Yakaanza kuingilia ingawa hayawezi.
Kaharibu mfumo mapema.
Wacha tu niseme kwa sababu hayawezi yakaharibu kwa utaratibu wetu sisi tulionao.
Mkwawa yupo.
MKWAWA yupo kama kawaida. Kibu Denis anatundika.
Prosper mwenyewe.
Ndio maana yake atafunga goli. Lakini pia mtu wa kazi Chama anatandika leo 2 bila wasiwasi.
Mwamba Lusaka.
Yaani hizo 2 bila wasiwasi. Lakini mtu mkubwa kabisa Sali
Abakar namba 6 ile.
anamaliza hilo la mwisho.
Bwana wewe.
Lakini pia leo hii kuna kadi nyekundu upande wa pili.
Kuna kadi nyekundu kwa JWANENG.
Ya, hiyo inasomeka. Iko wazi.
Kadi nyekundu.
Nyekundu inasomeka. Nakwambia sasa.
Mwenyekiti, ikitokea lazima nikutafute.
Lazima unitafute. Nakwambia kuna kadi nyekundu ya wazi tena dakika 25.
Mwenyekiti, lazima nikupigie simu mwenyekiti.
Dakika 25. Nakwambia ikishuka hapo dakika 24 mpaka 20.
Isipotokea dakika 25.
Mimi nitatoa leo hii, nimekuja na mizigo yangu, si ndio? Nitaitoa, nitakukabidhi wewe ili uwe mfalme katika huu mji.
Unikabidhi vikoba?
Nakwambia leo nitakukabidhi wewe ili uwe mfalme.
Hivi ni mikoba au vikoba ile?
Utaipata vizuri.
Nikushukuru sana, tukutane baada ya dakika 90.
Nashukuru sana, lakini pia sisi tunafurahia sana katika kutufuatilia, lakini pia kuona sio sisi tu Iringa, lakini unaweza kuona leo hii mji mkuu Dodoma, lakini pia unaweza kuona ya watu wa tukurupuki, watu wa Mafinga, matajiri, lakini pia unaweza kukuta Friends of Simba kutoka Dodoma.
Kuna Mafinga tayari wako hapa.
Haya ni matawi ambayo Simba kama uongozi wanatakiwa kuyachukulia hatua na kuyajengea misingi. Haya tunaongea kila siku, viongozi hawatakiwi kulala. Sasa mwanachama Mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Haya ni matawi ambayo mara nyingi sisi tunakutana, sio tu katika mechi na mechi zingine zote. Matawi haya ndio unaona yanakuja hapa Dar es Salaam kila siku kuhakikisha kwamba ina support timu. Lakini viongozi wamelala. Leo hii mimi nifikiria kwamba hata viongozi wanakuja kuona matawi haya na misingi gani, wajenge misingi ipi ili kusudi yaendelee kuwepo. Si ndio jamani? Mafinga Dodoma, Mafinga Dodoma, Morogoro na Arusha, si ndio? Hayo ndiyo matawi ambayo kwa mikoani ndio matawi ambayo yanaisupport sana Simba, lakini viongozi waliangalie hili. Mimi nasema tu kwa leo waliangalie hili. Haya ni matawi, leo likifa wekundu wa mashine tatu hutoliona hapa. Lakini kijengwa misingi ile imara, tumeitengeneza misingi, lakini inaweza ikawa misingi ambayo ina maso zaidi, si ndio? Endapo itakuwa imepigwa pushi na uongozi wa Simba kwa kuweka misingi ile iliyo bora zaidi. Nadhani hiyo itasaidia.
Mtazamaji wa Wispoti TV, anachokizungumza mwenyekiti naweza nikasema mimi ni shuhuda kwa kuwashuhudia mashine tatu, Mafinga, Friends of Simba, mji mkuu, wakiwa kila kunapokuwa na jambo la Simba Sports basi wao hawasiti kufika hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Ni kwa gharama zao wao binafsi, ni fedha ambazo wanazitoa mifukoni mwao kuja kuisupport Simba Sports. Ndio pengine labda tunaweza tukazungumza ni kitu kinachowapa furaha zaidi, ndio maana wanakitafuta vilivyo. Basi umemsikia mwenyekiti akiomba uongozi wa Simba Sports uiangalie matawi haya kwa jicho la tofauti. Kipo kitu cha kufanya kwa hawa watu ambacho bado hakijafanyika. Hii ni Wispoti TV, wamewasilisha hivyo wakiwa hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa kushuhudia mechi yao ya Simba Sports dhidi ya Jwaneng Galaxy.